Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anaitwa Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, ninayo furaha kubwa kuona idhaa yetu Iqra FM inasimamia kuelimisha na kukumbusha swala zima la uvaaji wa hijabu. Nyote mnafahamu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa na Qur'ani akaambiwa, ya ayuha nabiyu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, akaambiwa ya ayuha nabiyu, ewe mtume, qul li azwajika, waambie wakezo, wa banatika, mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wa Kiislamu. Awambie nini? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, wavae shungi zao. Dhalika adna, kufanya hivyo ni rahisi na ni karibu, alla an yurafna, dhalika adna an yurafna, inakuwa ni karibu mno kutambulika kama ni wanawake wenye heshima na wenye thamani. Fala yudhain, na wasiudhiwe na mtu yoyote. Kwa hiyo niseme tu kwamba suala zima la uvaaji wa hijabu ni jambo lina nasu shar'i, lina nasu ya kisheria kwamba Waislamu wana wajibu wa kuvaa hijabu wake zao, watoto zao na wanawake wote wa Kiislamu. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba Mtume aliambiwa awaambie wakeze, awaambie watoto wake, awaambie na wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo ni wajibu kwa wanawake wa Kiislamu, sisi wanamume wake zetu, sisi wanamume watoto zetu, kwa maana mabinti zetu wavae hijabu. Na nikwambie, mwanamke yoyote anayejistiri akavaa hijabu kwa hali yoyote hawezi kupata miruzi barabarani, hawezi kupita akaitwa kihuni, akaitwa hovyo hovyo. La, mwanamke ambaye anayejistiri, anayevaa hijabu siku zote atakuwa mwenye heshima na mwenye thamani. Na ni ukweli usiopingika. Fanyeni utafiti, watu wote wanaosimamia dini kwa maana watakatifu watapenda kujistiri, watapenda kujihifadhi. Chukulia mwanamke ambaye hakujihifadhi, amekaa miundi yake iko wazi, mabega yake yako wazi, hawezi kupata heshima mbele ya jamii. Kwa nitoe wito kwa Waislamu wote mkoani Mwanza na wapenzi wetu na wale wanaosikiliza idhaa hii tukufu, idhaa ya Iqra FM, kuhakikisha kwamba tunahamasishana juu ya swala zima la kuvaa hijabu. Pamoja yako maneno kwamba hijabu sio kichwani bali hijabu ni moyoni, kwamba inatosha mtu akakaa varuvaru halafu madhali moyo wake umevaa hijabu inatosha. Hapana, moyo uvae hijabu kwa maana ujistiri na maasia, lakini na wewe mwenyewe muonekano wako uonekane muonekano wa Kiislamu, muonekano wa hijabu. Na ufahamu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na akatuelekeza kwamba hata malaika watukufu hawaingii nyumba ambayo mwanamke hakujistiri. Kwa hiyo niseme tu kwa unyenyekevu kuwaomba dada zetu, shangazi zetu, bibi zetu, mama zetu, wepwa zetu, mabinti zetu kuhakikisha kwamba tunajistiri, tunavaa hijabu, na ukizingatia katika tumo ndani ya kipindi cha kuelimisha na kufahamisha na kuhamasisha uvaaji wa hijabu. Vaeni hijabu ili tupate stara, vaeni hijabu ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuhifadhika, kustirika, tusipate udhia mabarabarani, hata katika majumbani, hata maofisini kwetu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.